Ann Kanuka Wambua ni ajuza wa miaka 90 kutoka kijiji cha Kibambani kule Matuga, kaunti ya Kwale. Licha ya kula chumvi nyingi, kumbukumbu za kujiandikisha katika mpango wa serikali wa malipo kwa wazee zingali mbichi.
Pesa nimeenda nikaandikishwa, nikaandikwa, na hata nimesikia imechukuliwa na sijapata.
Kanuka akijiandikisha mara kadhaa ili angaa kupata kifuta machozi kutoka kwa serikali, lakini juhudi zake hazijazaa matunda.
Jina langu ilikuwa ya kwanza, nikaitwa, ingia we ni we mzee, nikaandikwa.
Ngoja ngoja huumiza matumbo. Kanuka akiziona paa pesa za wazee licha ya juhudi zake za mchwa kuzitafuta.
Nikiuliza wale watu mlinifanya nini? Nikaambiwa ngojea.
Lakini kilichomshusha moyoni ni baada ya kufahamishwa kuwa hela zake zimekuwa zikichukuliwa na asiyepaswa kuzichukua kila mwezi bila ufahamu wake.
Nikasikia jina langu hayuko, pesa imeliwa. Nikasikia, nikaambiwa kulikuwa watoto.
Usemi unaoafikiwa na mwanawe.
Ofisa wa Kwale akaniambia, mzee, pesa za mamako zilichukuliwa. Kuna mtu ambaye anachukua tangu zilimokuja, kuna mtu ambaye huchukua pesa.
Taswira ni sawia kwa Katunge Mwema, nyanya wa miaka 80, anayedai kuwa licha kujiandikisha bado hajanufaika na mpango wa Inua Jamii.
Nimesumbuka, nimezunguka kwenda Kwale kurudi, siyapata hata kidogo.
Wazee hawa wakisimulia mahangaiko wanayopitia katika juhudi zao za kutafuta pesa za wazee kutoka kwa serikali, huku wakidai wametelekezwa na serikali.
Sisi ni wanyama, kuna wanyama na watu.
Hata hivyo, kunao baadhi ya wazee Kwale waliopata natija kutokana na malipo ya wazee.
Sasa nimepata vibiashara vile vinazi, hivi vidude vyangu hapa nafanya vibiashara vidogo vidogo.
Changamoto zinazokabili mpango wa Inua Jamii ukiafikiwa na serikali ya kaunti ya Kwale kutokana na lalama wanazozipata kutoka kwa wazee.
Mara mwingine anasema kadi yangu ilisemekana haifanyi.
Jumla ya wazee 28,000 kaunti ya Kwale wananufaika na mpango huo wa serikali.
Na ikiwa kila mwaka wanapata zaidi ya milioni 610.
Walafi wanaowatumia wazee kama vyombo vyao kula wasipopanda wanafaa kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Nicky Gitonga kutoka kijiji cha Kibambani, Shimba Hills, kaunti ya Kwale.